Sema unamwona wapi Maduro sasa baada ya kukamatwa? Pengine wataenda kumfungulia hiyo kesi baadaye wamnyonge, ama watamrudisha kwa maana mambo yafanyike hivyo. Nini unakiona kwa Maduro sasa?
Kumrudisha hapana. Inategemea pia ana leverage zipi, kwa sababu kama nilivyokuambia ile issue ya Dominion, mfumo wa kura, siri hizo anazijua na anajua ni nani ambao wako behind the scene, umeona. Lakini huenda akawa ana vitu ambavyo huenda vikamsaidia kwenye plea bargain, inategemea. Na kuna vitu vingine kadhaa ambavyo viko pale. Kumbuka Venezuela ndo alikuwa anaichomoa, na kitu kingine pia ni kutuma ujumbe wa petrodola, kwa sababu nchi nyingi zilikuwa zinachomoka, zinajidecouple kutoka kwenye dola, ikiwepo yeye aliacha kuuza mafuta kwa kutumia dola. Sasa Marekani haizi akakuruhusu tenki kubwa zaidi la mafuta ulimwenguni lianze kuuza mafuta yake bila kuuza kwa dola. Yaani ukitaka vita vya kikatili kabisa na Marekani, piga vita dola. Sawa. Tuliona kwa Gaddafi alikuwa anaanzisha African dinar, tumeona kwa Saddam alikuwa na move away from the dollar kaenda kule, na nchi zingine nyingi, yani mlolongo ni mrefu. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine kwa yeye siwezi kujua, ila sasa Venezuela kuna output tatu. Cha kwanza, inawezekana walioko pale tayari washakubaliana na matakwa ya Marekani. Kwa hiyo ukashangaa tu vitu vinaenda smoothly. Cha kwanza. Iwapo watakataa, wanaweza wakatumia mbinu walioitumia Panama mwaka 1989 ambayo waliiacha ile nchi izidi kuharibika, uchumi uzidi kuwa mbaya, raia wazidi kulalamika.
Asipatikane mtu akula tu.
Yes, kwa sababu wanamwekea vikwazo. Si unaona mpaka sasa hivi bado kuna blockade pale, vitu haviingii, havitoki nini, hali ikazidi kuwa mbaya. Hali ikishakuwa mbaya, raia wenyewe wanataka afueni. Then unakuja na solution na unaweka kiongozi wako wewe unayemtaka wewe, na akishaingia unamfungulia misaada, unampa mikopo, zile asset zake ambazo zimekuwa freezed, unafanya investment, raia wanaona da, sasa hivi huyu amekuja, ndio mambo yanaanza kuwa mazuri. Umeona? Hiyo ni moja ya nani. Lakini kama itashindikana, ya tatu, kwa tutegemee kunaweza kukawa kuna makundi yakamegeka kadhaa ndani kule, kukawa kuna guerrilla war kama ambacho tulikiona ndani ya Iraq, kulikuwa kuna makundi makundi kadhaa. Kwa hiyo ni moja ya option tatu, inategemea how they want to play it. Yes, kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo tutegemee, lakini kwa kistrategy kwa Marekani hapa amelamba dume. Unajua kuna kitu kimoja tu tunatakiwa elewe. Kuwa na nguvu watu wanaitafsiri kuwa sahihi. Firauni alikuwa na nguvu lakini alikuwa ni mwovu. Sawa. Nimrod o Namrud alikuwa na nguvu lakini alikuwa ni mwovu. Sawa. Viongozi wa Kifaransa, Kijerumani na wengine washagi kuwa na nguvu lakini walikuwa na waovu. Trump na Marekani wana nguvu lakini ni waovu. Sawa. Na kingine sasa hapa unakuja flip, ndo unakuja kujua kwamba Putin amekuwa anapigana vita kistaarabu, na hichi nimekuwa nakisema, na ndo maana hata yeye haiti war vita, anaita special military operation. Ninaamini kwa 100% Putin akimtaka Zelensky anamdaka, anamnyakua kama alivyomnyakua nani. Yes, capability hizo anazo, anazo, vikosi anavyo, ndege anazo, majeshi anayo, intelligence anayo, kila kitu anachohitaji. Ila watu wasiokijua ni kwamba wakati vita vinaanza, aliyekuwa waziri mkuu wa Israeli Naftali Bennett alikaa na Putin na kwenye interview akasema, nilimuuliza na nilimwomba assurance Putin kwamba usimuue Zelensky. Sawa, unaikumbuka? Putin akatoa assurance kwamba sitomuua. Akamuuliza mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, na Putin akamthibitishia mara ya tatu, sitomuua Zelensky. Sawa. So far ushai kusikia ikulu ya Zelensky imeshambuliwa? Unadhani hana uwezo wa kushambulia? Kuna majengo mengi sana ikiwepo military headquarters ya Ukraine haijashambuliwa. Yani Putin angeamua kwenda aggressive, Ukraine hali yake ingekuwa ni mbaya zaidi kuliko sasa hivi, ila anapigana kistaarabu, na ndio maana hivi vita vimechukua muda mrefu. Lakini pia nishaelezea watu wanashindwa kujua strategy za vita.
Ukitaka kuelewa Putin anapigana vipi vita, Putin anapigana kama Muhammad Ali kwenye Rumble in the Jungle. Wakati alikuwa anapigana dhidi ya George Foreman. George Foreman ilikuwa lina nguvu, sawa? Kwa hiyo alichokifanya akaja na yeye alikuwa na style yake maarufu, sting like a butterfly, fly like a bee. Anakudokoa karuka, mara yuko huku, yani kumpata ilikuwa ngumu. Akabadilisha akaja na style ambayo inaitwa rope-a-dope style. Yeye akawa yuko kwenye kamba, Foreman anampiga sana ngumi, alafu anazidi kum mind funk kwamba ndo hivi ndo uwezo wako, ndo hivi unasifiwa kwamba una ngumu. Kwa hiyo Foreman kampiga sana ngumi, na inasemekana ni moja sababu zilizopelekea Parkinson disease kwa Muhammad Ali. Kwa hiyo kapigana kapigana kapiga sana mpaka kufikia raundi ya 8 yuko hoi chali, Muhammad Ali kamaliza mchezo. Kwa hiyo hivi vita kadri vinavyoenda vinawadhoofisha, sio acha sio Ukraine, Ulaya, EU wanaodhoofika sana na hivi vita kadri vinavyozidi kupigana. Kwa hiyo ni advantage kwake. Angevimaliza mapema Ulaya bado angekuwa vizuri na Ukraine angepata nafasi ya kuweza kujirebuild. Umeona? Kwa hiyo ni mbinu ambayo watu hawajui. Yes, hii inaitwa battle of attrition. Yes, kwa hiyo ni vitu ambavyo ila inaonyesha kwamba lao Putin angekuwa anafanya kama wengine, Marekani huwa ana shock and awe kwamba akiingia atapiga mabomu, atafanya nini, yani ile yani pamoto, yani anakiwasha anakinukisha ni kila sehemu.
pamoto kweli,
Mjerumani walikuwa na blitzkrieg, yani wakiingia mwanangu wanakanyaga kila kitu anachokutana nacho, ila Mrusi amekuwa ni bingwa wa battle of attrition, na ndio maana Battle of Stalingrad waliweza kumshinda Mjerumani na mengineo. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo watu wanatakiwa wajue, na inaonesha ni kiasi gani ambapo Urusi anacheza kistaarabu. Angeamua kucheza kama wenzio wanavyocheza sasa hivi, huenda vita vingekuwa vimeisha. Na naomba niseme rasmi kwamba mfumo wa kimataifa, hakuna tena mfumo wa kimataifa, hakuna EU, hakuna UN, hakuna nini. Sasa hivi tuko kwenye mwenye nguvu ndo mtunga sheria. Yani sasa hivi ukiwa na nguvu ndo unatunga sheria, haijalishi kokote ambapo unachokifanya.
Okay, sawa. Sima tumezungumza kwa muda mrefu sana na natamani tumalize haya mwisho. Trump alizungumza akasema kwamba the next one ni Colombia, ambaye rais wa Colombia atafata pale, na hili likanipa maswali ya kujiuliza pia, vipi huku kwa Irani pia itakuwaje pia? Tumalizie hapo.
Irani kuna maelezo marefu. Mimi kidogo nadhani unaona jasho nilivyokaa nilivyotweta. Kwanza studio yetu bado haijakamilika, kwa sababu sisi hatuna mfadhili, hatuna chochote. Fuse inaendeshwa na wana Fuse, ile michango yao. Kwa hiyo hatujafikia kipindi cha kuja kuweka AC na vitu kama hivyo, lakini kama unavyofahamu naumwa, naomba tupange hata kama ni kesho, kesho kutwa, tuje tuizame ndani kwa Iran, tuichambue kwa upana zaidi. Mwenye nguvu ndo anatunga sheria. Simemsikia anasema sasa hivi Venezuela iko chini yetu, sisi ndo tunaiendesha Venezuela. Yes. Kuna sheria, yani huwezi kumsikia EU wala Mfaransa wala Uingereza wala UN wala yoyote ambaye atasema nywi nywi wala nani.
Hiyo kwa muda hiyo. Maana amesema kwamba tutaiongoza kwa muda. Itakuwaje humo ndani sasa? Patatawalika vipi sasa?
Muda gani wamekaa Iraq? Muda gani wamekaa Afghanistan? Basi majibu nadhani unayo.
Wanasema mtoto akililia wembe mpe ujikate.
Ya, kwa hiyo subiri tuone, lakini hizo zote nilizozitaja hazikuisha vizuri. Hazikuisha vizuri. Kwa hiyo ngoja tuone huku itakavyokuwa, na kadri muda unavyoenda kutakuwa kuna matamko mengine, kutakuwa kuna updates, tutaendelea kuchambua. So far tumefanya uchambuzi kutokana na nani, lakini naomba nisisitizie kwamba simply because mtu ana nguvu, watu wasitafsiri kwamba yuko sahihi. Sawa. Dhuluma ni dhuluma, mbaya ni mbaya, mkweli ni mkweli hata kama ni dhaifu. Sawa. Na pia tusipelekwe na hizi propaganda. Tumejazwa sana propaganda ya kuhusu Maduro na nchi zingine na demokrasia, wakati Marekani wenyewe wanaibiana kura wenyewe kwa wenyewe, wanapinduana wenyewe kwa wenyewe. Ushahidi nimetoka kutoa hapo. Kwa hiyo tuwe tuna akili. Nachoweza kusema ni kwamba Kauli mbiu yetu, zima hisia, washa akili. Yes.
Sma, la mwisho naambiaje watu wanaokutazama sasa hivi? Studio tumeshawaambia kwamba waendelee kutuvumilia.
Waendelee kutuvumilia.
Kweli.
Yes, hatujakamilisha.
Hivi mara taa imezima. Kwa hiyo
hapo sijui ni luku au ni umeme umekata. Yes. Tuna mimi wana usemi wangu, start with what you have.
Yeah, sure.
Tumia kile ulichonacho. Kwa hivyo hivyo kidogo tunaendaenda, Mungu atajalia siku tutapata AC, tutaweka AC, umeona? Hapa kuna dirisha la aluminium linatakiwa liweke, tutaweka, umeona, na maboresho mengine. Inshallah iko siku watu watakuja kukumbuka tulivyokuwa tunashuti na haya majasho haya. Lakini kama kuna mtu yote ambaye anapenda kushow love, tuna namba yetu ya Fuse 0764 124 124. Mtu ambaye angependa kushow love au angependa pia kwa sponsor wa Fuse Studio, au mtu anaweza akajitolea bana, nataka kuja kuwekea AC au nataka kuwekea dirisha la aluminium au chochote tu.
Uzuri wa Fuse, elimu inayotolewa hapa ufundishwi darasani, uikuti kokote na hauilipii, ni bando lako na unaipata.
Kwa sababu huu ni mimi kwangu mimi ni wito kwangu. Yaani naona Mungu amenijalia elimu na naendelea kujifunza na sio mjuzi wa kila kitu. Kuna vitu vingi ambavyo pia sivijui. Kuna baadhi ya vitu kama juzi nilivyotoa ile clip ya Mbowe, alisema mimi nilisikia ni Israel. Watu wakaja wakanirekebisha kwamba ni exile. Lakini jinsi alivyotamka ni alisema exile, lakini utamshi wake ulikuwa kama Israel. Sawa. Wapo watu kwenye comment section walinirekebisha kistaarabu kabisa. Na nikatoa video fupi nikaweka kwenye YouTube channel yangu ya DJ, nikaelezea yale. Mimi ninapokosea sinaga shida kukubali kwa sababu sija nani, lakini nimerekebisha ile sehemu, lakini msimamo wangu wa kwamba taifa la blue linahusika uko pale pale, uko pale pale, sawa. Lakini kwenye lile nilisikia tofauti na watu wastaarabu wakanirekebisha na mimi nikarekebishika, na sina shida. Yani mimi ni mwanafunzi, nitaendelea kujifunza. Kwa hichi kidogo nilicho nacho, sisi tunafundishwa balighu anni walau aya, nifikishie japo kidogo au neno moja. Naam.
Mtazamaji wa Bongo Plus TV, mimi naitwa Victor Madaha, niko na Rizki bwana. Asante kwa kutazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tuambie maoni yako pia hapa. The next one tuje tuzungumze nini hasa na Asma. Na naambie pia natazama ukiwa wapi, kwa sababu naamini wafuatiliaji ni wengi sana. Naambie bana, mimi nafuatilia kutoka sehemu fulani.
Yes.
Na tu tunajua bana inayofuata bana, zungumzieni pia hiki kwa undani zaidi ili tu tunafahamu ni nini cha kuzungumza kutoka. Lakini tunashukuru sana, amekuwa na familia sana.
Niwakumbushe kitu kimoja. Nimeanzisha TikTok live.
Oh.
Kila siku kuanzia saa 1 usiku mpaka saa 3.
Okay.
Lengo ni kwamba nikutane na wana Fuse ambao wana maswali, wanauliza maswali tunajibu, ambao wana maoni au kama kuna mada ya kudiscuss tunaidiscuss. Nilianza jana Jumamosi na ilikuwa ambayo ilikuwa ni tarehe 3. Imepokelewa vizuri sana, tumekutana tukajadiliana. Kwa hiyo nitakuwa kila siku kuanzia saa 1 mpaka saa 3 TikTok live DJ Sma 255. Tutakuwa tunajadiliana, tunaulizana maswali, tunaelimishana, tutakuwa tunaalika watu ambao ni wajuzi zaidi. Kwa hiyo pia niwakaribishe kwenye hilo.
Lakini kombe pia hichi ambacho mnakijadili sasa, kama itakuwa inawezekana unairekodi kuanzia mwanzo mwisho, kwa wale wanaokosa wanaikuta YouTube.
Sawa. Nitaifanyia kazi.
Sisi wengine sasa unakuta labda tumeshachoka na kazi au tusiwepo, lakini ukiturekodia kile baadaye asubuhi tukiamka tunaamka nayo itakuwa ni vizuri zaidi.
Nitaifanyia hilo, nimepokea wazo na nitaifanyia kazi.
Basi Sma, shukrani sana kwa wakati wako.
Shukrani sana, one love. Kama umependa unachokisikia unaweza ukashare na mwenzio na yeye azidi kufaidika. Lakini kama ndo mara ya kwanza unamfollow DJ Sma 255, bonyeza subscribe hapo, alafu jiunge kwenye WhatsApp channel ili uwe unapata taarifa zote za link zote za makala ya DJ Sma yanapokuwa anatoka. Ila vile vile show your love, show your support ili Fuse izidi kufanya makala mengine, tuzidi kuelimishana, gharama ni nyingi, tuzidi kuboresha Fuse. Nachoweza kusema is one love. Namba hii hapo. Mwana Fuse, kuwa wa mwanzo kupata makala zote za DJ Sma zinapotoka. Ni rahisi, link zote za makala hutumwa kwenye WhatsApp channel ya DJ Sma 255. Subscribe upate makala yote yanapotoka. Njia ya kwanza ni kuscan hii QR code. Tumia kamera yako kuscan hii QR code. Itakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu bonyeza subscribe au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwenye hii namba.
Andika message niunge kwenye channel, utapokea ujumbe wenye link. Bonyeza hiyo linki, itakupeleka kwenye channel, bonyeza subscribe. Utakuwa unapata makala yote ya DJ Sma za zamani na mpya kila zinapotoka. Vile vile DJ Sma nipo TikTok, nipo Twitter au X, Threads, kote natumia DJ Sma 255. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.